Huyo ni mwalimu Wakati Kilonda katika majukumu yake ya kila siku kunako shule ya msingi Buigiri Wasioona.
Cheza, cheza kidogo, cheza.
Utashi wake huu wa kuwa sehemu ya watoto wenye mahitaji maalum zaidi ya kazi yake hiyo ya ualimu umeanza kupasua anga katika mitandao ya kijamii, hali ambayo inashawishi kutaka kufahamu nini siri ya upendo huo kwa watoto.
Naweza kusema hiyo inatokana labda inatokana na upendo kwa watoto kuweza kuwasaidia ili kwamba na wao waweze kupiga hatua. Watoto wetu wenye ulemavu wengi, jamii inawaacha nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi natumia kama kuhamasisha jamii kwamba hawa watoto licha ya ulemavu waliokuwa nao kuna kitu wanakiweza. Kwa hiyo kufanya hivyo inasaidia watoto kuweza kupiga hatua, lakini pia na jamii pia inaweza kuelimika kwamba kumbe hata nikiwa na mtoto mwenye ulemavu nikimpeleka shule anaanza kufanya kitu. Hata kama haoni au hata kama ana ulemavu fulani, akifika shule kuna kitu atakifuata.
Yeye pamoja na wanafunzi wake wanakiri mbinu hiyo imechochea hamu ya kujifunza kwa watoto hao.
Kwa watoto wanapofika hapa shule tunaona mwanzo wanavyokuwa ni tofauti na baada ya muda nikiwa nawafundisha. Kwa namna mtoto alivyokuja mwanzo alikuwa labda ni mnyonge, anaogopa au unaona kabisa hali alikuwa nao tofauti, lakini akifika hapa tunamuonyesha upendo mkubwa, tunawasaidia kwa ukarimu. Kwa unajikuta watoto wanaanza kufanyaje, wanabadilika, yani maendeleo yanakuwa ni mazuri.
Kwa kweli masomo nayapenda mengi mengi tu nayapenda sana. Hata kwa kawaida tu mtu yeyote ile bila kuchangamka hawezi akafanya vizuri.
Ukaribu wake umemfanya Mwalimu Kalonda pia kuibua vipaji mbalimbali ndani yao.
Ndoto zangu ni kuzidi kuwasaidia watoto ili waweze kufika mbali. Wenye vipaji nao wanaonekana ili waweze kufika mbali. Kwa hapa shule nimeibua kipaji cha kwanza ni cha mtoto anayetangaza mpira. Alikuwa anatangaza mpira na amemaliza mwaka jana darasa la 7 na amefaulu, amepata wastani wa A. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini kingine ni ambayo nimeibua ni watoto kutengeneza vikapu. Mtoto asiona anaweza kutengeneza vikapu kwa kutumia material ya kwenye vichupa. Kwa hiyo ni mojawapo ambayo ya vitu ambavyo watoto wanavifanya. Lakini sio hiyo tu, ni watoto wengi kushiriki katika michezo. Hapa shuleni washiriki kwenye michezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kutokana na ule ukaribu wa kukaa na watoto imesaidia watoto kupiga hatua na kuonyesha kwamba kumbe mwalimu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa.
Na huu ni wito wake kwa jamii.
Jamii tusiwafiche watoto wenye ulemavu, wanaweza. Hata kama ni kwa kidogo, mtoto anafanyaje? Anaweza. Kwa hiyo jamii tuhamasike kuwapeleka watoto shule wenye ulemavu, wanaweza. Na serikali pia iendelee kuboresha mazingira, kuleta vifaa saidizi vya wingi vya tehama, ndio kwamba pia watoto wenye ulemavu nao pia wanatumia vifaa vya tehama mashuleni.
Licha ya kwamba Mwalimu Kalonda amedhihirisha kuwa na mahaba na kazi yake hiyo, lakini bado anaendelea kusaka ajira ya kudumu, kwani hapo alipo anajitolea. Ahmed Ally, Habari Weekend, Dodoma.
Tutaonana kesho.